Ni kwamba wakazi wa Turkana wamehimizwa kujitokeza na kutumia huduma za matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa na utafiti ya chuo cha Kenyatta badala ya kwenda ng'ambo ili kupata matibabu. Akizungumza akiwa amehudhuria kongamano la saba la ugatuzi huko Wote, kaunti ya Makueni, msimamizi wa mauzo katika hospitali hiyo Dennis Mwathi amesema kuwa wana teknolojia na vifaa vya kisasa vya kuweza kuchunguza na kutibu saratani. Aliongeza kuwa hospitali hiyo tayari inafanya kazi na bima ya kitaifa ya NHIF kuhakikisha kuwa matibabu ni ya gharama ya chini na vilevile wataweka mipango kabambe na mikataba baina ya hospitali na watoa bima za afya ili kuwafikia lengo hilo.
We are the newest national referral hospital in the country, and we're the only national referral hospital that deals with teaching, referral, and research services in Kenya. And we'd like to have an MOU with the Turkana County. One of the things that we have opened is the Integrated Molecular Imaging Center, which is known as IMIC. From here now, we'll be able to diagnose cancer early. We'll be able to actually diagnose cancer early with a PET scan and with a cyclotron. Then from there we have a multidisciplinary team which will look at you and give you a personalized patient-centered care and give you treatment from either radiotherapy, chemotherapy, brachytherapy, or combine them all. And very soon we're opening the cyberknife, and we'll be able to treat every single cancer. We also have a hospitality center. So for those who are coming from Turkana County, they can always come to our hospitality center with their relatives, stay together during the diagnosis and during the treatment, and we can be able to just be together and go back home together after the treatment.
Naam, na huku Kenya ikiwa ina rekodi